Asante. Kwa majina naitwa Mkama Brown Bolwe, diwani wa kata Chitengule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata Chitengule ina vijiji vitano na vitongoji 19. Ina kaya 9640. Hizi kaya zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, hazina maji kwa muda mrefu. Tumekuwa tukiimba sana. Sasa niombe meneja niambie ni lini kaya hizi 9640 zitapata maji kata Chitengule?
Wa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwamba sisi kata ya Butimba katika kijiji cha Buzimbwe tuliletewa mradi wa maji. Mradi ulienda vizuri, isipokuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitongoji cha Majengo hadi sasa hawajapata maji. Je, RUWASA mna mpango gani na kitongoji cha Majengo ili kiweze kupata maji?
Meneja RUWASA anisaidie, maana ukiangalia ukurasa ambao hauna namba hapa, kata ya Neruma wameweka dashi, maana yake kwamba wana 100% ya maji, wakati kijiji cha Namibu hawana maji na hata vijiji vilivyo na maji hayatoshelezi. Changamoto inakuwa wapi? Bii yake walikuja watu wa RUWASA kijiji cha Neruma kitongoji cha Nasegwe wakakarabati kile kisima kwenye pampu, lakini mpaka ninapozungumza leo ile pampu haifanyi kazi, na pale watu wale wanapata shida, wanachota maji kwenye vikombe. Ni nini wanakuja kuangalia ili watu wanasegwe ili waweze kupata maji angalau wapate huduma. Asante mwenyekiti.
Kuna mradi mdogo wa maji tiririka, mradi ambao umefanyiwa urekebishaji kwa vipindi vitatu, lakini hadi ninavyoongea baadhi ya vituo katika kijiji hicho havipati maji, na madhara yake yanayojitokeza katika mradi huo ni kutokamilika kwa chanzo cha maji, ambapo sasa nashindwa kuelewa ni kwa nini ujenge nyumba uweke thamani ndani wakati paa juu halijaezekwa. Naomba nipatie majibu kutoka kwa meneja huyu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Engineer Leo Respisius, meneja RUWASA wilaya ya Bunda. Kwa wilaya ya Bunda kama ambavyo tumeongea kwenye baraza la madiwani, mahitaji ya maji mpaka sasa ni lita milioni 6.6, lakini uzalishaji tumefikia hatua ya kuzalisha maji lita milioni 4.9. Kwa hiyo tuna upungufu kama wa lita milioni 1.800,000 hivi. Na katika changamoto hiyo tuna vijiji 11 ambavyo bado hatujafikia. Na mpango wetu kuanzia mwaka huu wa fedha ambao unaenda kuisha mwezi wa 6 ilikuwa ni kwamba kila kijiji ambacho bado hakijafikiwa na mradi basi walau tuchimbe aidha kisima na kupata kituo cha kuchotea maji kimoja, au tuchukue maji ziwani kwa vile vijiji ambavyo viko karibia na ziwa, tutengeneze tenki dogo la lita 10,000 na kutengeneza kituo cha wananchi ambako wataweza kuchota maji ambayo ni safi na salama. Na kazi hiyo tumeianza kwa kuchimba visima 15 katika wilaya nzima, ambapo katika visima 15 visima 11 vilifanikiwa kutoa maji na visima 4 hatukupata maji. Katika vile visima 11 ambavyo vilipata maji, tayari mafundi wako site, wako kwenye hatua za ukamilishaji. Tumeshaweka matenki ya kuchotea maji yale ya lita 10,000 10,000. Visima vimeshachimbwa kama ambavyo nimesema, na mabomba ya kutoa maji kutoka kwenye visima kwenda kwenye matenki tayari yameshawekwa. Na visima viwili kwa maana ya kisima cha Mwiseni na kisima cha Bigegu tayari vinatoa huduma ya maji. Visima vingine tunategemea mpaka kufika mwezi wa 5 mwishoni, kwa maana tarehe 31, basi tutakuwa tumeshazidi nusu ya visima hivyo ambavyo vinatoa huduma ya maji. Katika maeneo mengine ambayo yana changamoto ya maji tumeyaweka kwenye bajeti. Kwa mfano katika kijiji cha Bulendabufwe tulikuwa na mradi ambao ulikuwa unahudumia vitongoji 6 kati ya vitongoji 16 vya kijiji cha Maliwanda. Sasa tayari tumesha saini mkataba na mkandarasi kwa ajili ya kujenga mradi katika vitongoji vile ambavyo vimebaki. Kwa hiyo tunategemea mwisho wa mwezi huu wa 5 au mwezi wa 6 mwanzoni tutakwenda kumtambulisha mkandarasi ambaye moja kwa moja ataanza kazi ya kulaza bomba katika vitongoji hivyo vilivyokuwa vimesalia. Katika mradi wa Unyali tulikuwa na mradi ambao utakuwa kuhudumia visima 20 na amini vituo vya kuchotea maji 23. Na katika hivyo vituo vya kuchotea maji 23 Tayari vituo 15 vilikuwa vimeshafikiwa na maji kupitia tenki ambayo ilikuwa na ukubwa wa lita 100,000. Visima 8 ambavyo vilikuwa vimebaki, tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Kisima kilichokuwepo kilikuwa kina maji kidogo. Kwa hiyo wiki iliyopita tumekamilisha kuchimba kisima ambacho tumepata maji lita 6,600 kwa saa. Kwa hiyo tunategemea sasa tutatoa maji hayo kutoka kwenye hicho kisima kwenda kwenye ile tenki ambalo lina ujazo wa lita 50,000 ili kuweza kuhudumia vile vituo 8 ambavyo vilikuwa havijahudumiwa katika ile hatua ya mwanzo. Na mradi mwingine ambao tunatekeleza ni mradi wa maji wa Kabainja na mradi wa Lagata ambako tayari kwa sasa wakandarasi wako site. Tumebakiza mita 600 kukamilisha njia ya kutoa maji kwenye chanzo mpaka kwenye tenki. Tenki lilishakamilika na njia ya kutoa maji kwenye tenki kwenda kwenye vituo tayari ilishakamilika na vituo vilishajengwa. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 6 pia mradi huo utakuwa unatoa huduma. Mategemeo yetu ni kwamba kufikia mwezi Disemba mwaka huu 2025 tu tumefikia asilimia 85. Kwa takwimu tulizonazo kwa miradi hii tulionayo, tukikamilisha yote tutafikia asilimia 82.9. Kwa hiyo tutakuwa tumepungukiwa asilimia kidogo ambayo tunaamini kwa mwaka wa fedha huo, kwa sababu mwezi Disemba tutakuwa tumeshaingia kwenye mwaka wa fedha wa 25/26. Kwa hiyo katika huu mwaka wa 25/26 tutakamilisha hizo asilimia zilizobaki ili kufikia asilimia 85.